Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammadar Rasulullah alladhi adda al-amanata wa nasaha al-ummata wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhana alladhi anzala ala 'abdihi al-kitaba. Sadaqallahu al-aliyyu al-azim. Ndugu zangu mnaonifuatilia, wapenzi watazamaji, popote pale mlipo katika dunia hii tunayoishi leo, alhamdulillah, mimi Sheikh AbalQaasim nimeamua kuja mbele yenu na mada adhim, mada ambayo itatufanya sisi sote kwa ujumla wetu wanadamu tuweze kujielewa machimbuko yetu na asili yetu na namna gani tunaweza tukaya control mambo yetu kupitia mikono yetu, akili zetu na uwezo ambao Mwenyezi Mungu ametugaia wa asili kabisa. Ndio maana mada ya leo ninaokuja nayo mbele yenu inaitwa natural power, yani quwwatul asli au nguvu ya asili. Ifahamike kwamba kila mwanadamu ana nguvu yake, ana power yake ya asili ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa. Ajabu iliyopo katika hii dunia ya leo, kuna watu wana nguvu zao, kuna watu wana uwezo wa kuyafanya mambo makubwa, lakini wanakwama kwa sababu hawaelewi namna ya kutafuta nguvu za kuweza kuwafanya wafanikiwe katika mambo yao. Nataka ieleweke ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema, hal ataa 'ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Mwenyezi Mungu anasema hal ataa 'ala al-insani, je, haoni mwanadamu kwamba zilipita, hal ataa 'ala al-insani hinun min ad-dahri, kwamba mwanadamu zilimpitia zama nyingi katika mazama mengi, makarne na makarne yaliwahi kupita, lam yakun shay'an madhkura, na huyu mwanadamu hakuwa kitu chochote chenye kutajika. Yani wewe hapo ulipo ndugu yangu, ujue kwanza ulianza kutokuwepo, halafu ndio ukawepo. Sasa kama mwanadamu ulianza kutokuwepo halafu ndo ukawepo, nini kilifanya mwanadamu akawepo? Kuna nguvu inaitwa natural power ambayo Mwenyezi Mungu aliitumia kumfanya mwanadamu aweze kupatikana. Mfano, kila mwanadamu alipokuwa katika tumbo la mama yake, kabla hujafikia kuwa tone la manii, wala kabla hujafikia kuwa pande la damu, wala kabla hujafikia kuwa pande la nyama, mwanadamu ulianza kuwepo katika uti wa mgongo wa baba yako. Walipokutana baba na mama, baada ya kukutana zikateremka mbegu zisizopungua milioni 3, wanasayansi wanasema. Katika hizi mbegu milioni 3 zote zikawa zinakimbilia kwenye mfuko mmoja ili ziende kutengenezeka mtoto ambaye mtoto mwenyewe ndio wewe unaonisikiliza na kunitazama na mimi ninayeongea hapa. Sasa katika zile mbegu milioni 3, wewe unaonisikiliza ulishindana na ndugu zako milioni 3 na ushee hivi. Kwa hiyo nikwambie, kwa kitendo cha kujiona uko duniani, basi ile siku ambayo unaandaliwa kuja duniani hukuwa peke yako, mulikuwepo watoto zaidi ya milioni 3. Lakini Mungu akajalia akakufanya wewe unaonitazama sasa hivi ukawa ndio mshindi, ukaweza kuwashinda wenzako wote milioni 3, ukaingia peke yako katika mfuko wa mama yako, na wewe ndo ukaweza kuzaliwa. Na uliingia, uliweza kushinda ukiwa huna kitu, huna mikono, huna miguu, huna macho, huna akili, huna pande la damu, huna pande la nyama, yani ni kidude tu hivi, ni spams, ni manii tu fulani, lakini uliweza kuogelea na kuwashinda wenzako wote milioni 3, na wewe ndo ukafanikiwa kuingia katika mfuko wa mama yako na wewe ukazaliwa. Sasa mwanadamu asili yake ni kushinda tu. Na tunasema leo tunaitafuta nguvu ya asili ya kila mmoja, ambao nguvu hiyo ukiwa nayo ndio inakufanya ushinde katika kila jambo unaotaka kulifanya hapa duniani. Sasa angalia hawa Angalia wewe ulivyokuwa umeshinda, umepambana mpaka ukaweza kuogelea ukaingia katika mfuko wa mama yako na wewe ndio ukaanza kuzaliwa. Kwa nini ulishinda wakati si chochote si lolote? Unashindwa ukiwa tayari unajielewa na kujitambua. Ndio maana leo nikasema tunakuja na mada inaitwa natural power, yani nguvu za asili. Katika aya niliyotangulia kusoma, Mwenyezi Mungu anasema sisi hatukuwa chochote, lakini yeye Mungu akatuwezesha. Sasa ile nguvu iliyokufanya wewe ukapata uwezo wa kushindana mpaka ukashinda, nguvu ile sasa tunataka tuitumie katika maisha yetu hivi sasa, pia tuweze kila tunaposhindana katika jambo lolote tushinde kama tulivyoshinda wakati tulipokuwa si chochote chenye kujulikanwa tukashinda. Basi na leo hii nitakupa mbinu na njia ya kurudisha nguvu yako ya asili, natural power, ili uweze kuwa mshindi katika mambo yako mbalimbali. Ndio lengo langu la kuja na mada inayoitwa natural power au quwwatul asili au nguvu za asili. Mwanadamu ni mshindi siku zote, hafai kushindwa katika mambo, wewe siku zote ni mshindi tu. Sasa tunaweza kupata vipi nguvu zetu za asili? Nitaanza kukupa marhala za mwanadamu alivyoanza ile nguvu kujitengeneza katika mwili wake kila siku mpaka nguvu zikakamilika. Mwanadamu alipokuwa katika tumbo la mama yake, Mwenyezi Mungu akajalia kitu cha kwanza mwanadamu, nguvu ya kwanza Mungu alimpa ni nguvu ya usikivu. Mwenyezi Mungu anasema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu samian basira. Mwenyezi Mungu anasema tukamjalia mwanadamu kuwa ni mwenye kusikia alafu kuwa ni mwenye kuona. Kumbe nguvu ya kwanza Mungu ameiweka kwenye masikio. Haya masikio yetu haya ndio yana nguvu ya kutengeneza jambo lolote. Mfano, unaweza ukaingiza nguvu ya mapenzi kwa mwanamke au kwa mwanaume kwa kumwambia neno nakupenda, kwa kumwambia neno I love you. Neno lile ukilisema litaingia kwenye masikio yake. Itategemea limekuja na nguvu ya aina gani neno lile, na kwa wakati gani na kwa mazingira gani. Katika safari tutakayoendelea huko mbele katika mada zetu, baadaye nitakuambieni ni muda gani unaweza ukamwambia mtu habari ya mapenzi, yani kumtaka mtu unataka kumuoa au akuoe, na muda gani unaweza kuongea na mtu habari ya kupe pesa labda kumkopa, na muda gani unaweza kuzungumza kwenye vikao. Nitakutajieni mbele ya safari, kwa sababu hivi vitu vinakuwa na time zake maalum kabisa. Sasa mwanadamu anaweza kutumia neno la kupenda likawa na nguvu, likaingia kwa mtu likatetemesha moyo, ukakuta mtu anapata shida kwenye maisha yake. Kwa nini shida hii anapata? Kaambiwa na kupenda. Kumbe ile natural power, nguvu ya asili imepokelewa kwenye masikio ya yule unayemwambia, ikaenda ikamtetemesha mpaka moyo wake. Kwa Mungu kaweka nguvu ya kwanza ya mwanadamu ya asili, kaiweka katika kusikia, katika masikio. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema mwanadamu kwanza tumemjalia kusikia, halafu ndio kuona. Nguvu ya pili Mungu akaielekeza kwenye macho. Macho yana nguvu sana, yakiona kitu. Kuna watu wana macho akikutazama hivi anaweza akakudhuru, kajikuta unajigonga miguu. Anatazama kitu unakuta kitu kama ni mmea unakauka wenyewe, ama anamtazama mtu unakuta mtu anapata matatizo fulani, ndio tunaita kijicho. Kwa hivyo masikio na macho yana nguvu sana kwenye maisha yetu, na ndio maana Mtume akasema inamtosha muumini kuwa ni mwenye kupata dhambi anaposimulia kila anachokisikia, kwa sababu masikio yako yatakuwa yamesikia vitu fulani ambavyo vile vitu vina nguvu, ukaenda kuvisimulia ukatafuta mabalaa mengine. Lakini kutazama kila kitu pia kunaweza kukasababisha ukapata balaa au ukapata faida kwa kutumia macho yako. Sio somo langu leo kuzungumzia macho na masikio vinawezaje kumtengenezea nguvu mwanadamu, lakini nataka kuzungumzia tunawezaje kurudisha nguvu za asili katika maisha, tukapata zile natural power. Yani ikawa wewe ukiingia mahala hivi watu wanajua hapa kaingia mtu, wenye hofu wakapata hofu, wenye kutetemeka wakatetemeka. Ndio nataka tuitafute nguvu hiyo. Lakini nataka tutafute nguvu ambayo wewe mwenyewe ukitaka kulifanya jambo, lile jambo mpaka litimie, yani unalifanya kwa ari na nguvu mpaka liweze kutimia. Ndio lengo langu la kuja na mada hii inayoitwa quwwatul asli, nguvu za asili. Ninapokusudia ni hapa sasa, naomba twende sambamba katika kuzungumzia hizi nguvu za asili. Mwanadamu alipoingia katika mfuko wa mama yake, baadaye akaja kuishi miezi 9 kwenye mfuko wa mama, au miezi 10 au itakavyokuwa, wengine miezi 6 itategemea. Lakini wakati unaishi mle ndani, Ulikuwa unabadilika badilika kutoka marhala moja kwenda marhala nyingine. Unatoka katika mudgha, unakuja katika damu, unakuja katika vipande vipande ya dhama, unabadilika tu. Sasa kule kubadilika kulikuwa kuna nguvu inayokufanya wewe ukaweza kubadilika. Usije ukadhani kwamba Mungu aliingia katika tumbo la mama yako akawa anakubadilisha. Na wengine wanasema ni malaika ndo aliingia katika tumbo na kubadilisha. No, hamna kitu kama hicho. Kuna nguvu fulani, power ambayo Mungu aliituma moja kwa moja katika tumbo la mama yako. Power ile ni yako wewe, ndo ile kufanya ugure kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Ile power ndo tunaitafuta leo. Ni power gani ili kuwezesha wewe kutoka katika manii kuja katika pande la nyama, kuja katika pande la damu, kuja katika mifupa, kuja katika nyama maalum, kuingizwa maji, kuingizwa mishipa na hatimaye kuwekwa masikio, pua, miguu na hatimaye kutoka kiumbe mzima. Ile power ni power gani? Ndo tunaitafuta ikatusaidie katika maisha yetu. Kwa mwanadamu, baada ya kuzaliwa ulitoka ukiwa salama au vyovyote utakavyokuwa. Ulipozaliwa umetoka kuwa huoni, lakini unasikia. Ajabu iliyotokea wakati wewe umezaliwa, mama yako au baba yako au mwanadamu mwingine yote alokuja kukuona wakati ni mchanga, una miezi miwili mmoja mpaka mitatu, bado hujaanza kuona. Lakini ajabu, kuna kipindi utamwona mtoto mchanga aliyezaliwa leo au jana ujuzi, utamwona kuna kipindi anacheza cheza mwenyewe, yani kama anacheka cheka hivi. Nini kinamfanya huyu mtoto acheke? Sasa ile power ambayo Mungu aliiweka katika tumbo, mtoto akizaliwa ile power anatoka nayo. Ile power sasa Mungu anamtengeneza kiumbe maalum anaitwa karinu. Katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu bani adama lahu qarinu minal jinni, kila mwanadamu anaye rafiki yake wa karibu wa kijini anaitwa karinu. Yani hii ni kwa wanadamu wote, ibagui dini. Sasa huyu karinu ndiyo nguvu ya mwanadamu anayotakiwa kuitumia maisha yake kumsaidia katika baadhi ya mambo mengi hapa duniani. Huyu karinu ni aina fulani ya jini. Katika ile majini 360 karinu yumo, lakini karinu ana mambo mawili. Karinu anaweza kuwa mzuri, karinu anaweza kuwa mbaya. Kwa unapomwona mtoto kuna kipindi anacheza cheza peke yake na anacheka cheka peke yake, ni huyu karinu ndo anafanya ile kazi. Ndio maana hata wachawi wanapotaka kumharibu mtoto wako, kumharibia future yake, anachokifanya mtu mbaya, anakuja nyumbani, wewe umeshika mtoto wako, unasema umejifungua sasa hivi, anamshika ule mtoto, anajifanya kumbusu, kumchumu na kumtunza hata pesa, lakini kumbe mkononi mwake ule mchawi alikuwa amepaka vitu hatari vinaitwa faujar na haujar. Kuna vitu anaviongeza mikononi, anampaka ule mtoto. Akimpaka ule mtoto, wakati ameondoka, huyu karinu akija anataka kucheza na mtoto acheke naye, anakuta kwamba kuna vitu katika mwili wa yule mtoto vinatoka kama miare fulani, inakuwa inamuunguza yule karinu. Sasa karinu anakuwa anaogopa, asogei tena karibu na mtoto wako. Ndo hapo utamkuta mtoto anaanza kulia sana, mtoto usiku analia, mtoto mchana analia. Ni mnadhani kwamba labda ni tumbo, mnadhani labda ni mshipa, labda ni kifua, lakini la, hakuna tumbo, hakuna kifua, bali mtoto yule karinu hamuoni tena anayecheza naye. Huyu karinu kapewa kuja kumsaidia huyu mtoto ili aweze kufanya mtoto aishi kwa raha na enjoy. Kwa karinu kaondoka, mtoto sasa ndo anaanza kulia. Ndio maana tumeambiwa mnapojifungua wazazi, siku 7 ziwe siri. Siku 7 za mwanzoni zile ziwe siri, mtoto asiangaliwe na mtu yote zaidi ya watu unaowaamini. Malasafu shadid, jambo la kusikitisha, leo mtu yuko hospitali hata haja, manake hata hajatoka bado, kashaji selfie, kashatuma, jamani nimejifungua salama, safari haikuwa ndogo. Unajitafutia matatizo mwenyewe. Kwa hiyo siri kwanza. Sasa mtoto huyu anapoanza kutambaa au anapoanza kukaa, ni huyu karinu ndio anayemfundisha mtoto kukaa. Hakuna mzazi wala professional yoyote mwenye uwezo wa kumfanya mtoto akakaa, akatembea, akatambaa zaidi ya huyu jini ambaye anaitwa karinu. Ndio maana kuna watoto wengine wanazaliwa mpaka wanapata umri wa miaka 5 6, hajawahi kukaa, hajawahi kutembea, hajawahi kusema, hajawahi kufanya movement yoyote. Mtoto kabaki vile vile, anakuwa ni kama mtoto mwenye mtindio wa ubongo na ubongo wake uko salama. Madaktari wanampima, anasema ubongo uko sawa, lakini mtoto hawezi kutembea, hawezi kutambaa, hawezi kuinuka. Kwa nini? Ni kwa sababu natural power, Nguvu ya asili ya huyu mtoto ambaye ni huyu karinu alikaa pembeni, kwa sababu wachawi walimweka pembeni. Kwa unakuta huyu mtoto sasa hawezi kufanya movement yoyote, kwa sababu karinu ndo mwenye kazi ya kumfanya huyu mtoto akaweza kutembea, kukaa, kutambaa na kufanya shughuli nyingine. Sasa huyu karinu anamfanya mtoto wako aweze kukaa, anamfundisha kukaa. Akishamaliza hapo, kazi yake nyingine ni kumfundisha mtoto kutambaa. Akishamaliza hapo, kazi yake nyingine ni kumfundisha mtoto kutembea. Akimaliza hapo, kazi yake nyingine ni kummezesha maneno mdomoni mtoto, kumfundisha kusema, akaweza kuiga maneno mnayosema na yeye akaweza kusema. Sasa mwanadamu anapoanza kupata baleghe, huyu jini karinu, yani hii natural power yake ndipo inapopunguza nguvu ya kumsaidia. Sasa inaachwa akili yako binafsi. Hapo inapoachwa akili binafsi, ndo unatakiwa uitafute ile ile power ambayo ilikuwezesha katika tumbo la mama yako ukashinda kushindana na watoto wengine milioni 3. Power ile ile ambayo ilikufanya ukagura kutoka katika marhala hii kwenda marhala nyingine mpaka ukatengenezeka kiumbe katika tumbo la mama yako. Power ile ile ambayo ilikufanya wewe ukaweza kutambaa, ukaweza kukaa, ukaweza kutembea, ukaweza kusema. Power ile ile ndo unatakiwa uifanye sasa hivi uweze kupata kazi nzuri, uweze kupata biashara nzuri, uweze kupata mke mzuri, uweze kupata maelewano mazuri, uweze kupata cheo kazini na uweze kusema ukasikilizwa. Hiyo power inatafutwa kwa sababu Mungu kashatuachia akili zetu. Tumia akili yako kuitafuta hiyo power. Unaitafutaje? Ndio leo sasa nataka kueleza kila mtu namna ya kuitafuta natural power, nguvu ya asili. Hizi natural power, ndugu yangu mfuatiliaji, ziko za aina mbili. Kuna moja inakaa ndani ya mwili, ndani tumboni huko kuna sehemu Mungu kaiweka, na kuna nyingine inakaa nje ya mwili. Hii ya ndani ya mwili ndio inaitwa CD4. Ukisikia mtu anakuambia CD4 zako zimepungua, maana yake kinga zako mwilini zimepungua. Ukishaambiwa kinga zako mwilini zimepungua, maana yake hapo utakuwa na maradhi yanaitwa HIV, ukimwi. Ukimwi maana yake ni upungufu wa kinga mwilini. Sasa hizi kinga za mwilini ndio nini? Hiyo ndio natural power, ambao hao ni wadudu maalum, ni askari, ni madaktari wa kuutibia mwili wako kabla halijafika tatizo kukudhuru. Ndio maana leo utakuta kuna mtu anaumwa homa sana usiku, analala anasikia kichwa kinamuuma, lakini akiamka asubuhi kichwa kimepona. Mwingine anapata homa kali anatetemeka, lakini hanywi dawa yoyote, hatumii mzizi wowote, haendi hospitali yoyote. Akikaa baada ya muda hali yake imekuwa nzuri. Huyu tunasema CD4 zake ziko nyingi, halafu ziko active, yani power yake ina nguvu. Ndio utasikia bwana huyu vitamini anavyo vingi. Hakuna cha vitamini, hiyo ni nguvu maalum ambayo Mungu kaiweka ndani ya mwili, wanaitwa CD4. Hawa CD4 wanahusishwa na ugonjwa wa ukimwi. Kwa nini? Kwa sababu hawa wakipungua kwenye mwili ndo wewe unaruhusu kupita maradhi ya aina yoyote. Yaani mwili wako hauna uwezo wa kuzuia maradhi. Hakuna ugonjwa maalum unaoitwa ukimwi. Yaani ukao ukiumwa ugonjwa huu ndio ukimwi, bali ukimwi ni kukosa zile nguvu, yani kukosa zile power. Sasa power zikikosekana, malaria inaingia hapo, sukari inaingia hapo, kipindupindu kinaingia hapo, kansa inaingia hapo, ndo yale maradhi yote yakikusanyika sasa ndo tunasema wewe una ukimwi. Kwa hiyo anayeumwa ukimwi maana yake ana maradhi mengi yamekutana kwa wakati mmoja, ndio maana ukawa unaumwa maradhi ya ukimwi. Ndio maana ukimwi umekuwa hauna tiba. Kwa nini? Kwa wanavyosema wao kwamba hauna tiba, lakini sisi tunaishi na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba likulli dai dawau, kwamba hakika katika kila maradhi kuna dawa yake. Sasa hawa wamekosa dawa ya ukimwi kwa nini? Kwa sababu wale CD4 ambao ni ndio kinga yako mwilini, wale wanaliwa na maradhi hayo yanayotengeneza virus ambao wanakusanywa na maradhi mengi kwa wakati mmoja. Wakishatengeneza virus wa namna hiyo wanakuwa na nguvu. Sasa wale virus wanakuwa na nguvu kuliko CD4 zako mwilini, na ndio maana wale CD4 wakiona vijidudu vinavyokuja kushambulia kinga mwilini vinakuja, wale CD4 wanajificha, wanakimbia, hawawezi kupambana naye. Kwa wale wakiwaona wale wadudu wa CD4 wanawatafuna. Kwa hivyo virus wanaoitwa HIV, yani hao wa ukimwi hao virus wale wana uwezo wa kula kinga zako mwilini. Kwa hiyo wakishazila zile kinga, kinga zinapungua, ndo hapo unaitwa na maradhi ya ukimwi. Ndio maana madaktari wakatoa dawa ARV zile, Zile ukila kila siku, mgonjwa wa ukimwi anatakiwa ale zile dawa. Kwa nini? Zile ukila zinakwenda kuwapoza baadhi ya wadudu wa maradhi ya leo wanaokuja kushambulia zile CD4. Kwa wale wanakuwa wanalala hawafi, wanapigwa nusu kaputi. Kwa ukinywa sasa hivi wapigwa nusu kaputi, baada ya masaa kadhaa ukiambia unywe tena, wale wanakuwa wanaamka wanawapiga tena nusu kaputi, maisha yako ndo yanakuwa yako hivyo. Sasa wale CD4 ni kinga ndani ya mwili. Mahalu shahidi ni wapi? Angalia Mwenyezi Mungu katika Suratul Ra'd aliposema lahu muaqibatu min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amrillah. Allah anasema mimi nimewawekea wanadamu walinzi, nguvu yao ya asili. Yahfadhunahu, wanawahifadhi au walinzi, min amrillah, kwa amri ya Mungu. Wanawahifadhi wapi? Mbele yao, nyuma yao, kushoto kwao, kulia kwao. Yani sisi wanadamu kila tunapotembea tunao mabodyguard ambao Mungu amewaweka watulinde. Bodyguard huyu ndo huyu Karinu na wenzake. Lakini sasa sisi tunawaona, hatuwaoni. Sasa ili waone wawe pamoja na wewe, ufanye nini? Nisikilize vizuri hapa, namna ya kurudisha natural power yako. Yani mwanadamu uwe na nguvu ya asili, usibabaishwe na jambo lolote katika hii dunia. Namna ya kwanza ya kufanya kwa wale Waislamu, utasoma kuna aya inaitwa Ayatul Kursi. Ayatul Kursi utaisoma mara 313. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Utaipiga hiyo mara 313. Kama uko serious unatafuta power yako irudi, manake unaamsha. Nikwambie, ukitaka kurudisha power yako ya ndani ya mwili, yani CD4 wawe vizuri, madaktari watakushauri kula matembele sana, kula mchicha sana, kula matunda sana, kula kisamvu sana. Vile ndo vyakula vya wale CD4 ndani ya mwili. CD4 wa nje ya mwili ambao ndio hawa kina Karinu wanaokuprotect wewe nje ya mwili wako, yani huku sende, huku nenda, huku fanye hiki, usifanye, usifanye. Wale sasa chakula chao ni hichi ninachokieleza hapa. Kama unahitaji nguvu ya asili, soma Ayat Kursi mara 313 kwenye mkao mmoja. Ukimaliza hapo, sema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Utaanza Ayat Kursi mara 313, halafu utakuja la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin mara 40. Ukimaliza hapo utasoma Suratul Fatiha alhamdu mara 40. Suratul Fatiha mara 40. Ukimaliza hapo utasoma Qul huwallahu al-Ikhlas mara 7. Ukimaliza hapo utasoma Suratul Falaq mara 7. Ukimaliza hapo utasoma Suratul Nasi mara 7. Ukishamaliza utamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 1000. Naam, waweza kuifanya dua hii kila siku ukiweza, ama siku moja kwa wiki, ama mara moja kwa mwezi, lakini usipunguze zaidi ya hapo. Utaona unavyoanza kuwa mtu mwingine, utahisi mwili wako unabadilika, unatengenezeka utisho. Hata ukipita mbele ya wachawi, wachawi wanakuogopa. Hata ukipita mbele ya majini, majini wanakuogopa. Kwa nini? Kwa sababu tayari una natural power. Lakini ukitaka kutengeneza nguvu ya muda, yani tunasema temporary power. Kuna natural power alafu kuna temporary power. Yani kuna jambo unataka kuliendea tu, sasa unataka ukamtishe mtu kidogo au ukafanye kitu alafu uondoke. Siku ya Ijumaa, siku ya Alhamis, ingia kwenye saumu maalum. Saumu hii usihusishe na saumu nyingine yoyote, iwe ni saumu lilhaja, kwa ajili ya haja yako hiyo. Ukishafika Alhamis ile, funga saumu. Ukifika magharibi, wakati wa kuftari, tumia zabibu kavu 7. Zabibu kavu 7. Utafutari kwa zabibu kavu 7. Yani kifungua mwadhini kile tunaita, iwe ni zabibu kavu 7 na maji kidogo. Ukimaliza hapo sasa utasoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 121. Bismillahir Rahmanir Rahim mara 121. Kisha utasema la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim mara 130, mara 113. Bismillah utasema mara 121, La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim utasema mara 113. Halafu utasoma lahu muaqibatu min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri la. Utaisoma hiyo idadi utakayojaliwa. Halafu nenda katika hilo jambo. Kwa ule usiku ukishamaliza kusoma hivyo, asubuhi Ijumaa ukiamka utasoma tena hizo alhamdu 121, alafu utakwenda katika jambo lako, utaona ajabu power itakaporudi katika maisha yako. Sasa hii nimekuelezea power ya nje ambao kama ni majini watakuogopa, uchawi utakuogopa. Nikakuelezea power ya ndani, unashauriwa nini? Sasa kuna watu viwiliwili vyao vyenyewe havina nguvu. Aidha mtu karogwa, mwingine anakuroga, nguvu yako inamalizika ya mwilini. Mwingine anakuwa amefanywa hasadi tu mbalimbali, mwingine amekwenda kukutana na misukosuko mbalimbali, mwingine maradhi tu ya kawaida. Nataka nikuelekeze dawa ambazo ukienda kuzitumia zitakurudishia nguvu ya kiwiliwili na natural power yako inaweza kurudi kwa ajili ya dawa. Wengine hawajui kusoma, wengine si Waislamu. Unawezaje kurudisha nguvu yako ya asili bila ya kusoma Qurani, bila ya kwenda kula hayo matembele na vitu kama hivyo? Fanya hivi. Kwanza nenda katafute dawa hizi nitakazokutajia. Kuna dawa inaitwa hiliki. Hiliki ni kiungo ambacho kinatiwa katika chai na vitu vingine, lakini hiliki pia ni dawa kubwa sana. Tafuta hiliki idadi kadhaa. Ukipata hiliki ya unga ni bora zaidi. Tafuta mdalasini wa unga, hapo unakwenda kutafuta kurudisha nguvu yako ya asili. Tafuta habat sauda ya unga. Tafuta dawa inaitwa mjafari wa unga. Tafuta dawa inaitwa mkunazi wa unga. Tafuta dawa inaitwa mfambo wa unga. Tafuta dawa inaitwa kivumbasi cha unga. Hizo zote zinatoka ardhini. Tutafuta natural power yako kupitia madawa haya. Ukizipata hizo dawa, tafuta na dawa inaitwa mmungunye. Tafuta dawa inaitwa mti wa mzaituni. Mzaituni ule majani yake au mizizi yake inakuwa ya unga. Tafuta dawa inaitwa mtende. Utakumbuka Mama Mariam alipokuwa anakwenda kujifungua, Allah alimwambia huzi ilaiki bijidhi nakhala tusaqitu alaiki rutaban jania. Kwa kina mama pia hii dawa itawasaidia sana kupata nguvu ile siku mnajifungua. Kuna nguvu ya asili. Wanafikiri mwanamke akizaa lazima apate daktari? Sio lazima apate mtu wa kumsaidia. Kuna power ya asili ambayo mwanamke anakuwa nayo, push ina push yenyewe. Wanawake wangapi wamezaa wakiwa peke yao, hakuna mtu wa kuwasaidia? Lakini zile kusaidiana kwa ajili ya usalama wako, ndio maana mtu unakwenda hospitali. Kwa kuna zile nguvu za asili Waislamu na sio kwa Waislamu ambazo zinaweza kutusaidia katika mambo yetu, watu tunakuwa hatuzitumii. Dawa hiyo ukienda kuitengeneza unaweza ukaipata katika mazingira haya. Unaweza ukaipeki namna hii. Hiyo dawa utakwenda kuichemsha. Ukishaichemsha utaweka katika mazingira inaitwa quwwatul asli, yani dawa yenye kurejesha nguvu ya asili. Kuna hiliki, kuna abdalasini, kuna habat sauda, na kuna mfambo, na kuna mkunazi, kuna mzaituni, kuna mmungunye. Dawa hizo utakwenda kuzichanganya, utazipika vizuri, utapata katika mfumo huu tunaita quwwatul asli. Dawa hii ukiipata unakuwa unatumia mara tatu kwa siku. Wewe ambao ladha katika tendo la ndoa imepotea, wewe ambao unasikia maumivu makali, nguvu yako ya asili imepotea. Mwanamama anaingia katika ada anapata maumivu makali sana, ni nguvu za asili kwamba umepoteza. Kuna watu wakienda katika safari zao zile za usiku hawaendi vizuri kwa sababu nguvu za asili zimepotea. Lakini kuna watu wanaumwa mapafu, mapafu yanakuwa na bana kama vile maradhi ya corona tunaita. Vile ni kupoteza nguvu za asili, zinakuwa zinafeli. Nguvu zinazofanya mishipa yako ikaweza kupumua na kusinyaa na kutanuka. Nguvu za macho za asili ambazo macho yanaweza kuona vizuri. Nguvu za kila kitu ukizitaka, tumia dawa hii, Mungu atakurudishia nguvu zako halisi. Lakini hii tunazungumza nguvu za ndani. Maanake kama mtu figo lake limefeli, rudisha nguvu yako ya figo kwa dawa hii. Lakini kama mtu si anapata machango, anapata maumivu makali akiingia katika ada yake, lakini mtu akienda safari, akienda mara moja arudi tena. Yani mtu mwenye matatizo kama hayo, unaenda kutumia hii dawa. Sasa wachawi walivyokuwa watu wabaya, wana ili kuipoteza nguvu yako ya asili, wanakuletea vyakula usingizini, unakuwa unakula. Kama mtu umewahi kuota unakula vyakula usingizini, umekula vitu vya aina 9. Kwanza umekula jicho la bundi, pili umekula kidaka, tatu umekula kitovu cha mtoto mdogo, nne umekula damu ya hedhi ya mwanamke, tano umekula mafuta ya mwanadamu aliyekufa. Yaani vitu 9 takriban vinageuzwa. Jicho la bundi, ule bundi aliyekufa, jicho lake moja linakuwa wazi, moja linafumba. Ndio unakuwa unakula vitu hivyo. Sasa wale wachawi wanatengeneza, wanakuletea, wanaua ile nguvu yako ya asili. Ndio utakiwa umeingiwa na sihiri, maanake nguvu yako ya asili inakufa. Ukitumia dawa hii, hiyo nguvu ya asili itarudi na huo uchawi utakwenda kuondoka. Kwa hivyo ndugu wafuatiliaji na watazamaji, mimi ningeomba watu wafuatilie maelekezo haya. Rudisha nguvu yako ya asili kwa visomo tulivyokuelekeza, lakini pia rudisha nguvu yako ya asili kwa kutumia dawa mchanganyiko ambayo ukiichanganya utaipata katika staili hii hapa moja. Ukiipata hii dawa, mambo yako mengi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Nguvu ya asili ya nje, tumia hii dawa inaitwa An-Nabatil Munawwara. Hii ni mafuta ya aina 9 vile vile. Kuna mafuta ya mzaituni, kuna mafuta ya mkunazi, kuna mafuta ya batsoda, kuna mafuta ya mjafari, kuna mafuta ya binti Sudan, kuna mafuta ya lemoni ambayo ni ndimu, kuna mafuta ya thaum, kuna mafuta ya binti Sudan, kuna mafuta ya Rwanda. Yako mafuta zaidi ya 9 humu ndani. Mafuta hayo ukiyachanganya pamoja, ukiwa ndio mafuta yako kujipaka, hata kama wewe huwezi kushaini, upendezi, ukipita mbele za watu, watu hawakupendi, ukisema usikilizwi, utarudisha pawa yako hiyo yote. Ukienda kumkopa mtu hela akurudisha akupi, au ukimwazima mtu pesa hakurudishi, basi ukitumia hiyo nguvu yako inayotakiwa kufanya kazi na wewe itarudi na utabaki kuwa salama kabisa. Somo langu la leo nilikuwa nimekuletea linaitwa Quwwatul Asli, yani nguvu za asili au natural power. Somo hili limeletwa kwenu na Sheikh AbalQaasim kutoka AbalQaasim Dua Center iliyoko pale Mbagala Kipati. Nitumie fursa hii kuwakaribisha pia kituoni kwetu pale Mbagala Kipati. Kila siku tunakuwa na dua pale maalum kabisa za kusaidia watu matatizo mbalimbali, lakini siku ya Jumamosi, Jumapili na Jumatano huwa zinafanyika dua kubwa kwa ajili ya kusachi maradhi na kuomba riski. Jumatano tunaomba riski za halali, lakini Jumapili ni kusachi maradhi. Kuna watu wanaumwa lakini hawajijui wanaumwa kitu gani. Tunafanya dua za kusachi maradhi. Karibuni sana katika kituo chetu ili muweze kupata dua na tiba mbalimbali. Namba zangu za simu kwa wale watakaohitaji kuwasiliana na mimi zinapita hapo chini, mtaziona, lakini ni 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Tunaweza tukawasiliana kwa namba za simu hizo ili Mwenyezi Mungu akalete nguvu katika maisha yetu, ili tubadilike, tuwe na nguvu za asili. Watoto wenu pia wapeni sana hii dawa, watengeneze nguvu. Watoto wachanga, watoto wadogo wapeni ili Mungu awatengeneze nguvu, lakini wapakeni pia dawa hii ya Nabati Munawwara ili wapate kushaini na mambo yao yakawe sawa sawa. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.